Kutoka wapi ya Mitimingi Investment?
Mimi sio mimi, nina Mwanza, nina Kahama, nina Tabora, Nzega. Tabora ndo Nzega, eh? Ndo mkoa mmoja, vyote nimeshafanya.
Umewezaje kuwa kijana mdogo kuweza kufungua maeneo mengi mikoa tofauti tofauti?
Mimi sio kijana mdogo, nimepambana. Hakuna mtu ambaye anaweza kutokupambana kabla yangu. Nimepambana tu mwenyewe, nimepambana. Ndo mimi na majini 12
Hapo uko nao hapo.
ninao. Sio kwamba wewe nianze kukutibia wewe wakati mimi sina hata 100. Huo uongo.
Sasa. Na unahisi waganga wa namna hiyo huwa wanawadanganya huku watapeli wateja wao?
Watapeli, watapeli. Narudia mara ya tatu, watapeli. Kwa sababu mimi na magorofa nakaa, mimi wewe ninapokaa na gorofa nakaa tu hapa.
Okay. Mitimingi ya jina lako kabisa.
Naitwa Sultani Mitimingi, Gogo lijini jini libahari bahari lazina salala.
Sasa.
Tajiri Mitimingi, baadhi ya waganga wamekuwa wakitoa matangazo ya kwamba wao wanagawa utajiri kwa watu mbalimbali, lakini tukiangalia maisha yao, wao wanaishi maisha duni, tofauti na wewe ambaye unajiita ni mganga wa mitishamba, lakini unaonekana unaishi maisha expensive. Wao umewezaje? Na hao ambao wao ni waganga ambao wanagawa utajiri na wao ni maskini, wamefeli wapi?
Bro, wanafeli. Swali lako zuri sana kwanza, tena swali lako la maana sana. Wanafeli na wengine wanatafuta kutupia waganga sahihi. Kuna mganga na mganga sahihi. Mimi mganga sahihi, kwa sababu mimi sitegemei mganga sahihi. Ukiniuliza mimi sitegemei wewe mteja ndo nifaidike. Mimi mganga sahihi, kama wewe kweli mganga, jiroge wewe upate hela, jiroge. Ndo kama mimi Sultani Mitimingi, gogo lijini jini libahari bahari lazina.
Umejiroga na ndio.
Mimi wewe ukija kwangu kwanza upige magoti ili nikupe hela. Na ni kweli, na nitakuja kuwa mkweli, ukweli wangu ndo huo.
Mitimingi inasemekana wengi watoa tiba au waganga ambao wamefanikiwa, njia zao nyingi zilikuwa za utapeli, labda kwa upande wako wewe kupata kashfa kama hiyo.
Mimi naweza nikapata, lakini mimi ni mkweli, kwa sababu unaona mafanikio nilionayo. Yaani kweli naweza nikapata, lakini mimi hata wewe mwandishi njoo nione, ila sikupi hivi kirahisi. Mimi sikupi kirahisi.
Wanasema pesa nyingi zinazotokana na mitishamba au pesa za waganga nyingi huwa ni pesa ambazo zina masharti magumu. Kuna watu wanalala kwenye majeneza, kuna watu hawaruhusiwi kulala na wanawake. Vipi tajiri Mitimingi, wewe kuna sharti lolote ambalo unalo kupitia utajiri wako?
Ngoja basi, hapa hapo nilikuwa napataka. Yesu mwenyewe alipoteswa aliwaulizwa, alikuta kuna watu wanacheza nini, akaulizwa Yesu, sisi tunamwita jina lingine Waislamu,
Ndio.
la Kaisari mwachie Kaisari na la Mungu mwachie Mungu. Wewe ulijifunza nini kama mwandishi?
Kwamba ya shetani tumwachie shetani na ya Mungu yake Mungu.
Sasa nakwambia hapo, bahati nzuri nimejibu. Mimi sasa nimemfuata Yesu.
Wewe umemfuata Yesu.
La Kaisari mwachie Kaisari, la Mungu mwachie Mungu.
Kwa hiyo wewe ni mganga ambaye una mashetani lakini pia una upo kwa Mungu.
Hamna, mimi na majini yote. Na kwanza mimi na majini 12. Na uwezo wa kufanya na yote yanaweza.
Sawa sawa.
Sultani Mitimingi, nataka kujua kitu kimoja. Mara nyingi tumekuwa tukisikia maeneo mbalimbali kwamba Watu mashuhuri na maarufu, wana michezo, wasanii, yani hiyo kada ndio wateja wenu wakubwa. Kwako wewe, wateja wako wakubwa ni wanamuziki, wana michezo tu au hadi wanasiasa?
Wanamuziki wa wateja wakubwa, lakini wanamuziki ambao hawataamini ndio hawatoboi,
Wanamuziki,
ndio wateja wakubwa. Na ambao wanamuziki ambao sio wateja wakubwa ndio hawatoboi.
Wanaroga sana wasanii.
Wasanii, yes, wanapiga sana.
Muziki wenyewe shetani. Muziki wenyewe shetani. Na mimi nakwambia, mimi ndo kama mganga. Muziki shetani.
Tuna Diamond na Alikiba. Muda mrefu hawa wanaonekana washindani kwenye nyota.
Nishasema kuna klipu ya nyuma, nishasema mwenye nyota kubwa ni Diamond. Nishasemaga mimi Diamond.
Nyota kubwa.
Alikiba hana nyota kubwa.
Ukiachana na Makabila, yani mwingine anakuja sana kuchukua tiba kwa.
Hayupo duniani, hatakuja kutokea.
Kwa sasa
Hayupo na hatakuja kutokea.
Kwa nini?
Si nyota. Mwenye nyota kubwa ni Diamond. Kati ya Diamond na Alikiba. Alikiba kaanza mziki kabla ya Diamond, lakini Diamond ana nyota kubwa kuliko Diamond. Huo ndio ukweli. Kazi nikaloge popote. Mimi hata nikupeleke nyumbani kwangu na hapo ulipo upo karibu na karibu na nyumbani kwangu. Umeona hii? Umeiona hii? Na sifa nayo. Mimi haniwezi mtu yoyote duniani. Sio kufungana, sio kufanya kimaisha duniani. Mimi na hela kuliko yoyote. Hii nina hela kuliko mtu yoyote.
Sultani, yes, Sultani, kuna watu wanakutazama wanataka kujua Sultani anajitapa na hela anamiliki nini, wangependa watajie.
Majina. I say, bro. Mimi kwanza hapa labda niinuke, samahani lakini leo ndio siku ya kwanza kuinuka. Swali lako zuri. Nimeinuka kwa sababu yako. Gari yangu ninayotembelea sio moja, na gari tatu. Hiyo iko hapo nje. Ipo hapo nje. Huyo mali yote yangu. Sio hii tu, mimi ninapokaa, napolala. Nyinyi mtasema kweli. Waandishi kama waandishi, mtasema kweli. Stani.
Yes, tumpe nafasi ya madam pale pia tueleze huduma gani ambazo mnazitoa hapa Mitimingi Investment. Karibu madam.
Asante,
Tujitambulishe na tuambie huduma gani zinapatikana hapa na uwakaribishe wateja pia.
asante. Habari za mchana. Kwa majina naitwa Madam Anastasia, mimi ni mhasibu wa Miti Mingi. Hii hapa kwetu ni Miti Mingi Investment ambapo tunachukua jengo hili mpaka mwisho pale kwenye saluni, ambapo huduma zinazopatikana hapa tuna barber shop ambayo ni classic barber shop. Tunafanya body massage, tunafanya massage ya kawaida, tuna mashine za kisasa za massage, tuna vinyozi wanaojua kazi yao vizuri, tuna wadada wa massage wazuri, then tuna bucha, nyama zote zinapatikana hapa fresh. Tuna kuku wa kisasa, tuna kuku wa kienyeji, tuna nyama ya ng'ombe, tuna maini, tuna sausage za aina zote, tuna samaki sato, sangara wakubwa kabisa. Bucha letu linafunguliwa mapema kabisa na linafunga muda ukiwa umeenda saa 5 kabisa huko. Lakini pia tuna lounge, ambapo lounge kuna kinywaji cha kila aina. Kwa mfano nyuma yenu pale tuna champagne inaitwa Moet 250,000 huko. Kwa hiyo kinywaji cha aina yoyote unachokitaka Dar es Salaam hii utakipata hapa Miti Mingi Lounge. Kuna wines, kuna pombe kali, kila aina ya kinywaji.
Tunauza jumla na rejareja, lakini pia tuna lounge yetu kubwa kabisa. Kuna mziki mzuri, kuna wahudumu wazuri wanaojielewa, wanaofanya kazi kwa uweredi na ufanisi mzuri kabisa. Lakini pia tuna jiko, tunaagizisha vyakula, tunatengeneza supu, tunatengeneza chipsi, nyama choma, wali, kila kitu. Tunawakaribisha sana Mitimingi Investment, tunawapenda pia.
Mlipo.
Yes, hongera sana na allocation, na pia nimeona kuna mambo ya pesa wakala na nini ulizungumza.
Yeah.
Yes, atuambie kuhusiana na location, mtataka kuja hapa kufurahia hizo huduma ambazo mnazitoa na afikaje.
Sawa, nilikuwa nimesahau pia tuna uwakala, tunatumia benki zote, pesa yoyote ile unatoa, milioni 100, milioni 50, karibu kwetu utaipata haraka na kwa uaminifu wa hali ya juu.
Hela yote atoe.
Tunapatikana Mbezi Beach Africana, mtaa wa Jogoo, karibu na kiwanda cha White Dent. Ukifika tu kwenye kiwanda cha White, kiwanda cha Dameno White Dent hapo kwenye transformer unakuwa kama unapandisha hivi juu, utaona pameandikwa Mitimingi Investment, na usiku taa zinawaka vizuri kabisa, zinaonekana.
Kwenye social media labda mna page ya mitandao ya kijamii?
Hatuna bado.
Hapana, tuna bado.